Tunaendelea na somo letu la nawezaje kumjua Mungu. Na tumekuwa tukilijibu hilo swali hatua kwa hatua kwa kuonyesha kwenye maandiko matakatifu namna gani mtu anaweza akawa na ufahamu kuhusu Mungu. Na tumeona ya kwamba inawezekana kumjua Mungu kwa kutumia uchambuzi sahihi wa maandiko. Inawezekana kumjua Mungu kwa kutumia uchambuzi sahihi wa maandiko. Tusema Mungu anapenda kujulikana. Mungu anapenda kujulikana kuliko tunavyofikiri. Mungu sio fiche. Mungu hajifichi jifichi. Mungu hapotezei watu kutaka kumjua yeye. Ndio maana kwenye nyaraka tunaona sehemu nyingi habari za kumjua yeye. Paulo anasema nataka nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake. Kwa Filipi 3:10 anasema ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake nifanisha na kufa kwake, ili nimjue yeye. Kwa inawezekana kabisa kumjua nani? Mungu. Haleluya. Inawezekana kabisa kumjua Mungu, na Yesu ametufundisha hivyo. Kwenye Wakorinto wa kwanza 1:21 Paulo anasema kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake. Wakorinto wa kwanza 1:21 Paulo anaandika kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Anasema isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake. Kwa hiyo Mungu anajulikana kwa hekima yake, sio kwa hekima ya kibinadamu. Mahali ambapo watu wengi wanaangukia kwenye kutaka kumjua Mungu ni kutaka kumjua Mungu kwa namna wanavyotaka wao wenyewe. Kuna somo moja nimefundisha, nasema namna ya kumjua, namna ya kumpenda Mungu kwa namna anavyotaka yeye kupendwa. Kwa unaweza ukataka kumpenda Mungu kwa namna unavyotaka wewe. Halo? Raha ya upendo ni umpende mtu unavyotaka au umpende anapotaka. Ipi ni nzuri? Au hamjui? Eti kwenye upendo kipi kitamu? Upendwe unavyotaka au upendwe anavyotaka anayekupenda? Hamjui? Eh? Utendewe kama utendewe anavyotaka yeye mtendaji au wewe. In fact kwenye dunia hii kwa sababu ya changamoto za watu, watu wanaweza wasikupende unavyotaka, lakini utaenjoy zaidi ukipendwa unavyotaka. Umeona eh? Umeelewa eh? Imagine mtu anakuletea zawadi ya simu, akakuletea hiyo mifano mingine sasa ni hatari sana. Basi tajeni simu msioipenda ni ipi? Tecno. Mimi sipo. Sijaongea, mmesema Tecno. Okay, mnapenda ipi sasa? Infinix. Samsung. Sawa. Alafu huyu mtu akakuletea zawadi, ni zawadi eh? Lakini akakuletea Tecno, ngoja nitaje ambayo ipo. X Radiation 4. Sijui. Okay. Akakuletea, utachukua kwa sababu ni upendo, si ndio eh? Lakini akakuletea kile kipendacho roho. Samsung S24 Ultra. Ukasema wow. Yaani ile umesema wow, ila hii wow ni wao na wao. Unajua unapewa zawadi unashtuka kwanza, eh? Asante. Muona tofauti eh? Lakini ukapewa zawadi, asante. Wow, wow, asante sana. Yee, asante. Unafurahi katika zawadi. Unaonekana unarukaruka baada ya kupokea nini? Zawadi. Kwa sababu hii zawadi is what you required. Hallelujah. Kwa kuna namna Ya kumpenda Mungu kwa namna anavyotaka yeye mwenyewe, lakini pia hata kumjua Mungu, unamjua Mungu kwa namna anavyojitambulisha yeye mwenyewe, kwa hekima ya Mungu, kwa ujuzi na mafafanuzi ya Mungu mwenyewe. Huwezi kumjua Mungu kwa namna unavyotaka wewe. Tuko sawa eh? Mungu anajulikana kwa namna alivyojitambulisha. Ni sawa na kwenda mahali ukasema mimi ni mweusi, alafu watu wanang'ania wewe mweupe bwana. Wewe tu hujijui wewe ni mweupe bwana. Mimi naamua kukuona wewe mweupe. Huyo mtu anataka akupe utambulisho wake. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na mtu mmoja juzi, tulikuwa tunajadili Biblia mahali, alikuwa na Biblia kitabu kikubwa. Kitabu kikubwa. This is our God is righteousness. Nilikuwa nimekaa mahali nachambua kurasa chache, sio kitabu kizima. Alipoona akanisogelea akasema, wow, what are you reading? Nikasema, I'm reading the book. In fact, discussion ilienda kama masaa lisali moja hivi wakati tunaongea na yule ndugu. Wakati anaondoka akasema, I bet you are not a Tanzanian. Mimi tena nikajibu, tena sio Mtanzania tu, ni Masai wa Arusha. Kwa hiyo ni kama vile hii lebo sikustahili, yani kwanza una kitabu likubwa, si ndio eh? Alafu tulipoongea inaona kuna sound fulani unatoa ya mbele ya mambele, unajua mambele? Yaani kama sio Mtanzania, hapana, kitu chema chaweza kutoka Tanzania, si ndio eh? Yeah, tuko hapa na tunaweza kuwa na standard kwenye kila eneo. Haleluya. Yeah, hakuna mtu mwenye lebo ya we mjinga, hakuna mtu mwenye lebo hiyo. We can be something, si ndio eh? Yeah, kwa hiyo alikuwa amenipa lebo ambayo sio ya kwangu, na alikuwa anaondoka. Kwa ningepata kumrudisha nyuma nimuulize, kwani ulitaka niwe, uliniona kama mimi ni wa wapi? Umeona eh? Uliona kama mimi ni wa wapi? This means unaweza mtu akawa amekupa lebo na utambulisho usio wako. Sasa hiyo ni kwa Mungu ni ibada ya sanamu. Ni God created in your own image. Ni Mungu uliyemuumba kwa nini? Kwa sura yako mwenyewe. This is how I define God. Inatakiwa iseme hivi ndivyo maandiko yanavyomuelezea na kumtafsiri Mungu. Mungu atafsiriwi tunavyodhani au anavyodhani watu. Ndio maana ukisikia discussions za Yesu ni Mungu, maswali yanaibuka. Mungu hawezi kufanya hivi, Mungu hawezi kufanya hivi. Ni sehemu gani Mungu alikuwa amesema hawezi? Inabidi hiyo hawezi ielezewe kwenye nini? Parameta ya nini? Maandiko. Kwa kama unataka kumweka Mungu box, box lake ni alivyojieleza kwenye maandiko. Usimweke box la kwako. Mungu ana fit ufahamu huu. Mungu anafaa akitambulishwa hivi. Haleluya. Kwa dunia inapaswa kumjua Mungu kwenye nini? Hekima, hekima yake. Lazima tumjue kwa hekima yake. Lazima tumjue kwa hekima yake. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anajulikana. Nitaka nione tu neno kumjua kidogo. Kwenye Galatia 4:8, wa Galatia 4:8, Paulo anaandika kitu kingine, anasema hivi, lakini wakati ule, umeshafika eh? Wagalatia 4:8. Lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mlitumikia wao ambao kwa asili si miungu. Sasa pay attention to this. Usipomjua Mungu huwezi kumtumikia. Actually, unaweza ukamtumikia mwingine ukifikiri unamtumikia Mungu. Paulo anawaandikia Wagalatia ambao tayari walikuwa na dini kabla hawajahubiriwa Injili, na kwenye dini yao walisema wanamwabudu nani? Mungu. Mlimtumikia wakati ule hamkumjua Mungu, mlitumikia wao ambao kwa asili si miungu. Kwa mtu anaweza akawa anatumika kwa Mungu kwa sababu hamjui Mungu, akawa anatumikia kitu kingine kwa akifikiri ni nani? Ni Mungu. Kwa kutomjua Mungu kuna kuletea ibada isiyo sahihi. Unaonekana uko busy unamtumikia Mungu lakini haumtumikii Mungu. Hiyo ni hatari zaidi eh? Unakuwa busy serving God while you are not serving God.
Hiyo ibada inakuwa ibada isiyo ya maana. Niliwahi kusema kwenye akivyo Mathayo 17, kama nitakumbuka mstari exactly. Kwenye Mathayo 17 kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anasema 15 mstari wa 7, sorry. 15 mstari wa 7. Kwa lazima Mungu aelezewe ili ibada yetu iwe vizuri. 15 mstari wa 7 anasemaje? Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya habari zenu akisema. Unajua Yesu anawaita watu wanafiki hapa ambao wanamwabudu Mungu, wana ibada. Usoma mstari wa kwanza inasemaje? Mathayo 17 mstari wa kwanza, 15 mstari wa kwanza. Inasemaje? Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu akasema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee, kwa maana wanawi mikono walapo chakula. Kwa hii hapo walikuwa wanazungumza desturi na ibada zao. Tayari anaongea na nani? Mafarisayo na Mafarisayo. Mafarisayo ni watu wenye dini, dini ya Kifarisayo, wanamwabudu Mungu pia. Lakini Yesu akaendelea kuwa challenge kwenye mstari wa 7 akasemaje? Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Akasemaje? Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wanasema unafikiri ibada yao ni ibada, lakini inaitwa vain worship, ibada ya bure. Mwambie mwenzako labda ujifunze kuabudu vizuri. Mwambie mwenzako jifunze kuabudu vizuri. Mwambie mwenzako jifunze kuabudu vizuri. Kuabudu vizuri ni kuabuduje? Eh? Katika ufahamu sahihi juu ya nani? Juu ya Mungu. Hiyo ndio ibada sahihi. Kwenye Warumi 10. Warumi 10 mstari wa kwanza. Warumi iko nyuma ya Wakorinto. Warumi 10 mstari wa kwanza. Tasoma mpaka mstari wa 5. Angalia. Nasemaje? Ndugu zangu, mmefika? Mmefika Warumi 10? Mmefika Warumi 10? Ya, mstari wa kwanza nasemaje? Ndugu zangu, ngoja tusome tena wote. Moja mbili tatu. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu kwa ajili yao ni kwa ajili ya ili aokolewe. Alikuwa anaongea na watu gani hapa? Waisraeli. Ukisoma kwenye version za Kiingereza inaonyesha ni Israel. Let me read kwenye King James Version. Walikuwa wanazungumziwa Wayahudi. Warumi 10 mstari wa kwanza. Asemaje? Brethren, my heart desire and prayer to God for Israel. Kwa ajili ya Israeli. Sasa Israeli wana dini yao wakati Paulo anaandika waraka huu, si ndio? Ha? Na anaandika specifically wanaoenda hekaluni. Kwa wanaenda ibadani, si sawa? Ya? Ni watu wanaomkaribia Mungu kwa ibada. Angalia mstari wa pili. Asemaje? Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu. Iko sawa? Wanajuhudi kwa ajili ya Mungu. Kwa hawa ni tunaweza kuterm as worshipers, ni waabudu. Si ndio eh? Ni watu wenye Mungu. Haha. Anasemaje? Kwa maana washuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Narudia tena. Lakini si katika maarifa. Sasa neno maarifa pale ninaelezewa kwa muktadha, kwa sababu hata namna ya kupika chakula ni maarifa, eh? Kwa lazima ujiulize maarifa gani? Maana zamani mtu mmoja alisoma mstari akasema imempasa kinywa cha kuhani kibebe maarifa. Sema kuhani, sikiliza sasa. Kuhani inabidi ujue mambo mengi. Kuhani.
Akija muamini hajui kupika, unamsaidia namna ya kupika chapati. Kuna mtu anasema ni kweli. Kuna meza ya Bwana, mkate na samaki pamoja na divai na maji. Okay, kwa hiyo ni maarifa gani inabidi mwandishi atufafanulie maarifa. Kwa hiyo kuna wanamtumikia Mungu lakini si katika maarifa. Ngoja niseme kitendo cha kwamba wanamtumikia Mungu walikuwa na maarifa ya aina fulani yaliyokuwa yanawapa juhudi kwenye utumishi wao. Ina make sense eh? Eh? Yeah. Hata ukiona watu wanakusanyika mahali wanaabudu, hata kama wanachokiabudu hakiko sawa, wana taarifa juu ya hicho wanachokifanya. Kwa tayari wana knowledge. Lakini anasema wana juhudi katika Mungu, juu ya Mungu, lakini si katika maarifa. Mstari wa 3 ni key. Inasemaje? Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Kwa kuna kitu hawajui. Ina maana kuna kitu wanapaswa kujua ili ibada yao, juhudi zao katika Mungu ziwe na maana. Iko sawa? Hawaijui nini? Haki ya Mungu. Sasa haki ya Mungu ni zao la uelewa wa tabia ya Mungu. Hawaijui haki ya Mungu. Kama hawaijui haki ya Mungu, ina maana ibada yao ni nje na namna ambapo haki ya Mungu inatenda kazi. Kwa hiyo watakuwa bize hekaluni. Yes. Watakutana kila sabato wanakuwepo hekaluni. Yes. Watainama na kuinuka. Yes. Watatoa zaka, watatoa malimbuko, watatoa na watasaidia na yatima, watakuwa na program za uinjilisti. Wataenda mtaani, watahubiri, wataonekana bize, wataitwa watu wa nani? Watumishi wa Mungu. Lakini if they miss namna Mungu anavyotenda kazi na namna Mungu alivyo, wanafanya OP. Nimewahi kuwa mwalimu na niliwahi kufundisha somo la biology. Kwenye biology kuna kipengele cha mwisho pale chenye essay. Si ndio eh? Ya, na kama umewahi kuwa mwalimu wa history au umewahi kujifunza history, mahali pa kwanza kujitutumua ni pale kwenye introduction. Sababu walimu wengi na walimu ni mashahidi, huwa hawasomi kila kitu kinachoandikwa na mwanafunzi. Kweli si kweli? Ndio maana wengine wanasomaga zile vitu vya mwanzo kama ambavyo zile factors, land alienation, forced labor, geographical location. Ukizipatia zile ndo piu, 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 tiki zinapita. Lakini hakuna sehemu mbaya, bora upate hizo factors. Hakuna sehemu mbaya kama unapoanza kuintroduce, unapoanza kudefine terms pale. Kwenye geography kuna somo moja ambalo nililikamia dakika za mwisho nikapata C bado. Ilitoka swali la mass wasting. Landslide. Cha kwanza, what is mass wasting? Mass wasting is the wastage of mass. Mwalimu hakati pale, anachora mstari mmoja hivi. Haiwezekani ukakosea maana alafu kapatia maelezo ya maana uliyokosea. Yaani haiwezekani mimi ukaniita Peter alafu tabia za Peter umezielezea chini. Yaani siku alipotambulisha kwamba ulikutana na nani leo ofisini, alikuwepo Peter na aliyekuwepo ni John. So, kwa ni mweusi, ni mweupe. Umekutana na nani? Peter. Sasa haya maelezo ya mweusi mweupe hata kama yanaonekana yako sawa lakini hayako sawa. Hapo amekosea nini? Rafiki yangu mmoja aliye kuniambia neno moja sasa alisahau, akasema ukikosea mlango umekosea chumba. Au unaweza ukakosea mlango ukapatia chumba. Yaani ulikuwa unaenda Da Social Hall alafu kaingia Rombo Greenview Hotel. Ukatokea Da Social Hall. Eh?
Unaenda ukakosea mlango wa kuingia chumbani kwako, ukaingia chumba cha jirani, ukaingia mlango wa jirani ukatokea chumbani kwako. Hii itakuwa maajabu. Itakuwa nini? Maajabu. Tukisema ni hiyo ni supernatural. Kwamba uliingia, ulipita barabara ya kwenda Mbagala ukatokea Sinza bila kukata kona. Kwa hiyo vile vitu vingine vyote vinaanza ku make sense kama ufahamu wao uko sawa kuhusiana na Mungu. Ndio maana nasema hivi, ni mbaya kuelezea kila kitu kuhusiana na mtu anavyotenda kwa kuangalia mikono inavyotenda. Huwezi kujudge mara zote moyo ukoje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna matukio yanaweza akatokana na nia isiyo sawa. Iko sawa eh? Yeah. Kuna matukio yanaweza akatokana na nia isiyo sawa. Niliwahi kuwapa mfano, mtu anaweza akawa anasaidia yatima, ni jambo zuri. Ana vituo vya kusaidia watoto yatima, wazee, ni jambo zuri. Lakini kama hujui nia yake, huwezi kujudge kwamba anachokifanya ni jambo zuri. Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Mtu anaweza akatenda matendo mema. Matendo mema ni jambo zuri, lakini anaweza akawa na nia isiyo sahihi. Iko sawa? Kwa hiyo anasema hawa wana juhudi katika Mungu. Juhudi katika Mungu ni kitu kibaya? Hapana. Lakini inawezekana akawa anafanya kinyume na inavyotakiwa jambo zuri. Iko sawa? Eh? Kwa jambo zuri linaweza likafanyika vibaya. Hata kutoa sadaka ni jambo zuri, ila linaweza likawa matusi kwa Mungu kama mtu hana ufahamu sahihi ya utendaji wa Mungu, moyo wa Mungu ukoje. Kwa ufahamu wa Mungu ni muhimu sana kwenye ibada yetu. Iko sawa eh? Yeah. Kwa kumfahamu Mungu vizuri kinatusaidia tutende vizuri. Actually tutende kwa nia nzuri. Kwa watu wawili wanaweza wakawepo mahali wanakusaidia. Naomba watu wawili aje mfano hapa. Nionyeshe mfano tu, alafu tarudi kwenye mstari. Watu wawili wasimame hapa. Dada mmoja njoo hapa. Dada mmoja tu. Simama hapa. Simama, angalia huku, hao ndo wanakupa. Una nini hapo mkononi? Kalamu. Naona nini mkononi? Kalamu. Unaona eh? Haya. Huyo anakupa kalamu. Mpe kalamu. Na wewe mpe kalamu. Wote wamefanya jambo zuri eh? Wote wamefanya jambo zuri eh? Wote wamefanya jambo zuri eh? Sasa ngoja niwape mfano. Kwa mfano, wakati wa harusi, maandalizi ya harusi, huyo ametoa 50,000, huyo ametoa 50,000. Huyo anatoa 50,000 akiwaza, ili na mimi nikija kupata tukio langu achangie. Na mtoto wangu pale lazima nimfanyie sherehe kubwa. Kwa amewekeza, si ndio eh? Ila huyu anawaza, japokuwa ametoa kalamu yake chochote kidogo, kwenye utoaji wake anawaza asije akapata shida kwenye nini? Maandalizi yake. Umeona moti tofauti? Kwa huyu anamwaza huyu, ni upendo eh? Na huyu alikuwa anapenda. Lakini ametoa kalamu nzuri kuliko huyu. Angalia jamani, sije kama nakosea. Kalamu ipi nzuri kati ya? Angalau kwa mionekano, hati inaweza ikawa mbaya kwa mionekano, si ndio eh? Kwa hiyo tunaweza ukafikiri wale wanaitwaje? Wale wanaitwaje wale kwenye masherehe wanaitwaje? Wapambe. Wanakuja na huyo ametoa hiyo. Tuseme hii ni 5,000. Alafu ni 50,000. Wapambe wakija wanachukua kanga. Sawa eh? Huyu. Lakini huyu atakuja kuwa mwiba kwa huyu. Sasa hii ni 2024. 2000 na tuwezesha mtoto wako mwaka gani? 2041. Miaka mingapi baadaye? 10 na 20, 10 na 17 hivi. Hawa wote wawili wana tukio. Huyu akija kuomba support akakuta hana, atakuwa na uchungu kwa sababu alikuwa hajawekeza. Umeelewa eh? Huyu akija kuomba support kwa ajili ya mtoto wake anayeolewa 2040, atakuwa na uchungu akuta huyu anasema mimi sina, hali yangu imekuwa mbaya, ataumia. Kwa nini huyu anaumia na kwa nini haumii? Tuliona kazi nzuri zikifanyika eh? They were all givers, lakini this was not a giver. Moyo wake ulikuwa unawekeza, na ndio maana huwa kwa ada, huwa kwenye harusi hizi, kwenye michango michango, watu wanauaga urafiki. Unajua kinachoua urafiki sio kwamba huyu hana, ni kwa sababu aliwekeza kwenye matarajio, halikuwa haja sacrifice, halikuwa hajatoa. Kwa unaona mkono umetoa, lakini ukweli mkono unadanganya. Mkono unaonekana unatoa, lakini moyo unapokea vingi. Kwa alikuwa hajatoa, alikuwa amefanya nini? Amewekeza. Kosa akimrudishia kama hii, na unaongea na ninyi, akimrudishia kama hii kwenye hiyo mwaka 2040, huyo atafurahi kwamba nimempa 50,000 kanirudishia 50,000. Mnavotikisa vichwa. Umeona, anasema yani nilipaswa iongezeke. Na hata ngoja niwaambie, akili za kijamii ziko hivi. Hata huyu anapotoa akiangalia daftari lake aliwahi kusapotiwa 50,000, anaona aibu kutoa the same 50,000. Umeona eh? Anatafuta namna aongeze 5 kidogo, eh? Ili ni mambo yako kwenye jamii kwanza kabla hatujaja kwenye neno la Mungu. Sawa eh? Kwa sababu neno la Mungu linatumika kurekebisha matendo ya nini? Ya jamii, activities kwa jamii. Neno la Mungu linatumika. Sasa umeona changamoto iliyotokea, lakini mwisho wa siku huyu moyo wake utaendelea kuwa safi, huyu moyo wake umeharibika na kitendo alichokifanya ambao tulimshangilia tukasema good. Iko sawa? Okay, kama ni walikuwa wamemsaidia huyu mtu, nani ana thawabu kwa Mungu kati ya wawili? Huyu. Kwa nini? Sababu moyo wake ulifanya kama Mungu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Kwa maana huyu alijipenda mwenyewe na anataka apate vingi zaidi akatoa. Wote ni watoaji, lakini kitenzi kiwekezaji na kitenzi kipendo. Umeelewa tofauti eh? Kwa hiyo sometimes it is very hard to judge an action if you don't know the heart. Kama hujui moyo wa mtu. Kwa hiyo angalia, wanajuhudi katika Mungu lakini with the wrong knowledge. The wrong knowledge. Ataonekana anaimba, ataonekana anatoa sadaka, ataonekana anawahi kanisani, ataonekana anaenda uinjilisti, yuko busy. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, unajua kama unataka Mungu akutendee mambo kwenye maisha yako haya, hakisha unaenda uinjilisti. Kila mtu unayemhubiria akaokoka, unamwandikia Mungu bili. Dunia hii hii. Unamwandikia Mungu nini? Bili. Akama Mungu, nimekuletea mteja mmoja na wewe niletee wateja kwenye tena, unaandika bili unazidisha mara 100. Nimekuletea mmoja, walete ngapi? 100. Na unatumia mstari nje ya muktadha. Mtu yeyote nini na nini na nini atakayetoa nini kwa ajili yangu atapata mara 100 katika ulimwengu huu. Wanaambiaga wanaosoma ule mstari pale imeandikwa na mke. Kwa hiyo utafanyaje? Utapata wake 100? Nataka mara 100. Mbona unazidishaga hela tu? Umeelewa maana yake? Pale ukitoa hela ndio unatumia ule mstari uzidishe mara ngapi? Mara 100. Okay, amesema pia na baba na mama. Au mama ngapi utapata? Utakuwa na wazazi wangapi? 100. No. Tumewahi kujadili hiyo tafsiri kwa swala la illustration tu. Kwa umeelewa eh? Kwa walikuwa na juhudi katika Mungu lakini katika maarifa. Kwa kumjua Mungu ni muhimu sana. Anasema maana ikiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Ili ujitie chini ya haki ya Mungu inabidi uelewe Mungu anafanyeje. Mungu anatoaje haki? Haki yake vigezo vyake ni vipi? Ukishaelewa haki ya Mungu inavyotenda kazi, Ina guide utendaji wako. Kwa hiyo watu wawili wanaweza wakatenda jambo zuri, mmoja akawa anakosea na mmoja akawa anapatia kwenye jambo lile lile. Kwa nini? Kwa sababu ya ufahamu wao juu ya Mungu. Kwa Paulo alikuwa hasemi Waisraeli wapunguze zeal walionayo kwa Mungu. No. Alikuwa anasema wanatakiwa kuwa nayo kwenye right direction. Katika nini? Katika njia sahihi. Haleluya. Haleluya. Katika njia sahihi. Na lengo la kwanza la fundisho ni kusaidia kuwa Mkristo mtendaji anayetenda sio kwa ubora tu, lakini pia kwa moyo sahihi. Right heart, right motive. Ule usahihi katika utendaji lazima tuwe nao. Kwa anasema kwa maana ikiwa hawaijui haki ya Mungu, na hapo chini akaanza kuzungumza uhusiano wa Kristo na sheria na namna ambapo Musa aliandika juu ya haki ngapi? Mbili. Haki patikanayo kwa matendo ya sheria na haki patikanayo kwa imani, na sisi tulitakiwa tuichukue haki gani? Hili ni jambo la msingi sana katika uelewa wa tabia ya Mungu. Kwa hiyo uelewa wa tabia ya Mungu unatusaidia kuwa watendaji waliokamilika kwenye utendaji wetu. Uelewa juu ya tabia ya Mungu inatusaidia kuwa watendaji waliokamilika katika utendaji wetu. Inasaidia nia zetu zitende sawa na nia ya Mungu, kana kwamba Mungu anatenda kupitia wewe. Kwa sababu kwenye Waefeso 5 mstari wa kwanza anasema hivyo, Waefeso 5 mstari wa kwanza, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendwao. Mfuateni Mungu. Neno mfuateni pale, neno la Kigiriki anasema be ye followers of God, imitators, mimeters. Watu wanaofuata njia za Mungu au wanaotenda kama Mungu. Sasa huwezi kutenda kama Mungu kama humfahamu Mungu na namna anavyotenda. Iko sawa eh? Kwa hiyo hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendao. Akasemaje? Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyoenenda. Waefeso 5:2. Kama Kristo alivyoenenda. Hello. Hello. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kama Kristo alivyoenenda. Huwezi kuenenda kama Kristo kama hujui namna Kristo alivyoenenda. Kwa lazima ufahamu kuhusu Mungu, ukae mahali pake kabla ya tukio lolote. Wewe niwachekeshe. Kama mtacheka basi. Narudisha komedi yangu nyumbani. Haleluya. Ndio maana kuna watu kabla hawajaijua injili ya kweli walikuwa ni watoaji sana. Eh? Eh? Ni wale hatoi kikumi tu, hatoa na kiishirini. In fact walipewa na story ya mwanzilishi wa Colgate kwamba alifika mpaka akatoa 75% ya kipato chake. Kwa hiyo unakuta tayari ama amefika 30% kwenye utoaji wa mshahara. Ukija standing order, akaunti ya kanisa 30% ya mshahara wake. Kapiga miaka 10 akiwa na motive isiyo sahihi, kwa sababu hakuwa na fundisho sahihi. Baada ya kujua kweli, inajua cha kwanza anasema sababu bado hajafundishwa motive yote ya utoaji. Cha kwanza na withdraw kwenye kutoa. Unajua kwa nini? Sababu hakuwahi kutoa kwa nini? Kwa moyo. Kwa anaacha kwanza, anashtuka kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mwanafunzi wangu mmoja aliniambia, alikuwa anamhubiria mtu akasema, yani nimeacha kwanza kutoa sadaka. Nimeacha kwanza kwa sababu kwanza nilikuwa namuhonga Mungu. Nimeacha kwanza mpaka nitakapojua namna ya kutoa. So, kwa hiyo unafanya sasa hivi nakula tu. Kwa anakula tu sasa hivi anakula ama anakula kwa hasira. So, yani hiyo ilikuwa ni vain worship.
Kwa sababu mkono wake uliokuwa unatoa ulikuwa unatoa kwa moyo mbovu. Hakuwa na maarifa nini sahihi. Kwa tayari akarudisha majeshi nyuma. Tukaanza kuona mtu ameanza kulelepa. Nini? Sasa hivi 30% aliyokuwa anatoa anakata. Anaanza kuongeza na viwalo vipya. Unamuona kwenye viwanja, kila kiwanja kipya cha nguo mpya anavaa. Nini? Nitavaa na kula tu. Kwa nini usitoe sadaka? Yaani nimedanganywa miaka 10. Kwa hiyo unalipiza. Kwa nini? Kwa sababu kwanza unajua kama ulikuwa unatoa kwa nia isiyo thabiti, kuanza kurudisha hiyo equation mpaka kwenye zero, uende kwenye positive direction, inakuwa changamoto kwa watu wengine. It might take some time. Hallelujah. Kwa hiyo alikuwa anatenda kwa namna isiyo sahihi. Baada ya kujua namna isiyo sahihi, anaweza akarudi kwenye matukio yale yale, lakini sasa hivi with a new mindset. Hallelujah. With a new mindset. Katika ufahamu ulio bora, ufahamu ambao unamfanania nani? Kristo. Ufahamu ambao ameuiga kutoka kwa Mungu tena aliyemwelewa. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendao, mkaenende katika upendo kama Kristo alivyoenenda. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa inaanza kuleta utendaji kama, kwa sababu hata msamaha watu wanaweza wakawa samehe kwa namna isiyo ya kiungu. Nimeshakwambia mara nyingi, watu wanaweza kusamehe kwa namna isiyo ya kiungu mpaka pale fundisho la tabia ya Mungu na namna anavyosamehe itakaposhika nafasi ndani ya moyo wa yule mtu, msamaha wake unakuwa wa maana zaidi. Tuko sawa eh? Ni mafundisho ya msingi sana kujua Mungu anavyowaza, Mungu anavyotenda, ili watoto wake waige utendaji wa Mungu, wafuate pattern ya Mungu kwenye utendaji wao wote. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unajifunza kitu? Mwambie jirani yako unajifunza kitu au umeachwa? Usimuogope, mwangalie usoni, unajifunza kitu au umeachwa? Kasemaje? Siniangalie usoni. Ameachwa? Nimesikia mtu amesema ameachwa. Tumeelewana eh? So that's very important. That's very important. Kwa ule ufahamu ukichakwa kamili, utendaji wako unakuwa kamili. Hata kazi yako inakuwa na reward kwa Mungu, kwa sababu imetendwa katika Mungu au imetendwa katika Kristo au imetendwa katika nuru. Tuko pamoja eh? Kwa tuliona kwamba namna Mungu anavyotaka kujulikana ni kwa namna ya Kristo, na tukaangalia utambulisho mwepesi wa kumjua Mungu ni kumtazama Kristo, na tukaangalia mistari kadhaa. Tukaangalia kwenye Kolosai, Wakolosai 3. Wakolosai ngapi? Ilikuwa 3 eh? Ni moja au tatu? Moja eh? Wakolosai 1:15 mpaka 19. Wakolosai iko nyuma ya Wathesalonike wa kwanza 3:15. Wakolosai 1:15, sorry. Mmefika? Mmefika Wakolosai? Some wote. Eh? Eh? Siwasikii. Wengine hawasomi kabisa. Nakumbuka maana neno mfano eh? Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Tumesema muktadha. Nani alikuwa anazungumziwa hapa? Yesu. Ukianzia kule juu ni Yesu alikuwa anazungumziwa. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Akasemaje? Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Aha. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi. Aha. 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 Aha.
Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Niliwaambia hii inatosha kukuambia anayezungumziwa hapa ni Mungu. Aha. Katika yeye, Naye ndiye kichwa cha mwili, Naye ni mwanzo, Ambaye huyo ni Yesu, mzaliwa wa kwanza katika wafu, Ili kwamba mtangulize katika yote, Muona maneno haya, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Ukisoma kwenye version nyingine anasema kwa kuwa katika yeye tabia yote ya Mungu ilikuwepo. In fact, Kiingereza kina lugha fulani inatumia. Ngoja nikuonyeshe King James. Kwenye King James Paulo anatumia maneno haya. Kwenye 19 anasema hivi: For it pleased the Father that in him should all fullness dwell. All fullness dwell. Utimilifu wote unafanya nini? Unakaa. Ngoja nikusomee Biblia tafsiri rahisi ambayo ni TKU 1:19 inasema Mungu alipendezwa kwamba, nisikize hiyo, Mungu alipendezwa kwamba ukamilifu wa uungu wake uishi ndani ya mwana. Ukamilifu wa uungu wake uishi ndani ya mwana. Kwa hakuna kilichobaki. Ukamilifu wa uungu wake uishi ndani ya mwana. Kwa nikitaka kujua uungu wa Mungu naweza kupata kwa kumuona mwana. Iko sawa? Iko sawa? Okay. Twende kwenye Yohana 1:14. In fact, tunaweza kuanzia Yohana 1:1, alafu tukaruka 14, alafu tukaenda 18. Yohana 1:1, alafu tukaenda 14, alafu tukaenda 18. In fact 17 na 18. Yohana 1:1 mstari wa Yohana 1 mstari wa kwanza, mstari wa 14, mstari wa 17 na mstari wa 18. Umeshaandika hiyo? John chapter 1 verse 1, verse 14, verse 17, verse 18. Tayari eh? Can we read together? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Kwa ili neno hapa sio alfabeti, sio herufi. Sababu wewe kama ingekuwa ni neno kwa maana ya ng'ombe, ingesema hapo mwanzo lilikuwepo neno, nano neno lilikuwa. Mtu mmoja aliwahi kutumia mstari, nilimchallenge akanimind, lakini forward tu. Alisema hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwa, unajua hapo mwanzo kulikuwa na neno. Akasema chochote unachoanza kwenye maisha yako, anza na neno la Mungu kwanza. Uwe na neno utakalosimamia. Ukitaka kujenga nyumba uwe na neno. Usipojenga bila neno hauna msingi. Yeah. Kwa maana yake neno ni nini? Unamwambia mchungaji, una neno juu yangu, nataka kujenga nyumba. Sema na kila utakapokanyaga nywele zako zimefanikiwa. Hilo ndo neno. Neno hapa ni personality. Kama unajua ngeli ni ayua au yuawa, itakuwa moja wapo kati ya hizo mbili. Kwa hiyo hii ni a person. Huyu ni mtu, sio lijitu au kitu. Sawa eh? Kwa lazima uangalie pia hapo mwanzo kulikuwako neno. Ukibaki hapo utajua neno ni nini. Anasema naye neno alikuwako kwa Mungu. Hatari zaidi, naye neno alikuwa Mungu. Inakuwa mstari wa Biblia. Kwa Mungu ni mstari wa Biblia. Kwa neno alikuwa Mungu. Kwa tuchukue hapo neno, kwa hiyo ni nani? Ni Mungu. Twende 14. Nasemaje? Naye neno. Tuondoe neno neno. Tuweke neno Mungu. Kwa sababu tunasema neno ni nani? Mungu. Sawa eh? Au twende taratibu ehe.
Naye Mungu alifanyika mwili. Ngoja kwanza, twende taratibu, usiumie, usikimbie, si ndio eh? Tutafundisha mpaka 2045 somo hili, wala usiwe na haraka. Twende. Naye Mungu alifanyika mwili. Unapataje ujasiri wa kusema Yesu si Mungu? Kwa Yesu ni nani? Mungu aliyefanyika mwili. Naye Mungu alifanyika mwili. Akasemaje? Akakaa kwetu. Wow. Kwa kuna wakati Mungu alikaa mtaani. Eh? Sasa neno kwetu hapa sio kwenu. Wewe nisogee karibu. Neno kwetu hapa sio kwetu sisi wala sio kwenu ninyi. Ni kwetu ya mwandishi. Kwa naye Mungu alifanyika mwili akakaa. Si tunasemaje? Kwao. Simejifunza kwenye Kiswahili hiyo reported speech. Mtu akisema mimi ni ng'ombe, huwezi kusema mimi ni ng'ombe, anasema yeye ni nini? Ng'ombe. Umeelewa? Ni 5,000 hiyo na wachaji. Hiyo sio neno la Bwana. Kwa naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwao. Kwao ni wapi? Yerusalemu. Samaria, alipita Samaria eh? Yeah. Wao ndo walimu. Yohana ndo anasema ushahidi wake wa macho kwamba Mungu aliwahi kuchukua mwili akaonekana street, amepiga pamba na viatu vyake kachacha kama za Kimasai, anapita anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, maada nipo ulimwenguni hamtatembea katika giza. Iko sawa eh? Kwa hiyo huo sio ushahidi wetu, ni ushahidi wao. Sisi tunasoma kama naye Mungu akakaa, akachukua mwili akakaa kwetu. Kwetu kwao. Sawa? Ndio maana Yohana, huyu ni Yohana aliandika waraka kwanza Yohana, anasemaje? Lile tuliloliona, tuliloligusa. Na huko hapa lile lililoliona, nililoligusa, tukalipapasa neno, nasema we umegusa ni neno la uzima. We hujagusa, anakaa ndani yako. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu na ni bora kwamba anakaa ndani yako, kwa sababu kuna wengine waligusa na hakukaa ndani yao. Kwa sisi actually hatujivunii Emmanuel. Emmanuel maana yake nini? Mungu pamoja na sisi. Sisi akina nani? Wao. Kwa Yesu alikuwa Mungu pamoja na wao Yerusalemu. Iko sawa? Sisi tunajivunia Mungu sio pamoja na sisi, lakini ndani yetu. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kwa Emmanuel I make sense kwetu sasa hivi, japokuwa ina maana kuwepo pale, lakini kwao walimuona nani? Mungu katika mwili, Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya. Mungu pamoja na nani? Na wanadamu. Kwa hiyo tayari alionekana kwenye Mathayo 1:21 pale, anasema naye atamzaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Ili timie neno lililonenwa na nabii Isaya akisemaje? Tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao atamwita jina lake nani? Emmanuel. Nilisema neno jina pale sio alphabet, ni kazi yake au kile ambacho kinaonekana. Mtamwita jina lake Emmanuel. Na Emmanuel sio jina la Mungu, basically ni hali ya Mungu wakati huo. Hali maana yake nini? The state of God in the flesh. Iko sawa eh? Mungu katika mwili, Emmanuel. Umeelewa hiyo? Umeelewa hiyo? Kwa Emmanuel ni Mungu katika mwili. Kwa hiyo kile ambacho kinaitwa Emmanuel ndio tunaona kwenye mstari wa ngapi? Wa 14 wa Yohana 1. Naye Mungu akafanyika mwili. Hiyo ni Emmanuel. Emmanuel maana yake nini? God in the flesh. Mungu katika mwili. Kwa hiyo Mungu alichukua mwili, niliwapa sababu mbili. Mungu alichukua mwili ili atusaidie mambo mawili. Jambo la kwanza ni nini? Tupate kumjua yeye bila giza lolote, bila mashaka. Ni kama vile watu walikuwa na stori zangu, wasema kuna jamaa anaitwa Shemeji bwana, yule ni noma. Yule ni noma.
Ana unywele wake mmoja umekaa hapo, unaenda mpaka kule unaelezewa. Alafu akatokea hapo kwa muona, sema unatafuta ule unywele, waambia aliyekuelezea hakuelezea vizuri kwa sababu hana unywele ulioongezeka. Uko sawa eh? Sema ah, kumbe yuko hivi. Kwa lengo la kwanza la incarnation, Mungu kuchukua mwili, ni kujitambulisha kwetu kirahisi. Kwa hiyo incarnation ni fundisho la tabia ya Mungu. Mungu kuchukua mwili ni kutufundisha namna alivyo, ni kurekebisha kasoro za uelewa wetu kuhusu Mungu ambao haukuwa sahihi. Mungu kuchukua mwili ni kurekebisha kasoro za uelewa wetu kuhusu Mungu. Andika hiyo. Mungu kuchukua mwili ni kurekebisha kasoro tulizokuwa nazo kuhusu Mungu. Ni kurekebisha maelezo yaliyokuwepo mtaani kuhusu Mungu. Mafarisayo walishafundisha, Masadukayo walishafundisha, wazee walishafundisha, sijui waandishi walishafundisha, lakini katika kufundisha kwao hawakumuelezea Mungu vizuri. Kwa Yesu anakuja kufanyaje? Kurekebisha kwa yeye kuchukua mwili akawepo mtaani. Kama nilidhani Mungu yuko hivi, anani surprise. I expected Mungu atafanya hivi, lakini akafanya tofauti. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hiyo ni kazi mojawapo ya incarnation, Mungu kuchukua mwili. Namba mbili niliwaambia ni nini? Kwa ajili ya kukamilisha kazi ya ukombozi wetu. Ili afae kutuokoa sisi wanadamu, lazima alipaswa kuchukua umbo la mwanadamu, afanane na sisi tunatakiwa kuokolewe, awe kwenye status yetu, apambane kwenye hali zetu, ili ashinde kwenye hali zetu, ili na sisi tupokee ule ushindi kupitia yeye. Iko sawa? Iko sawa? Kwa namba moja, incarnation is for, mliandika nini? Mbona mniangalia? Incarnation is for kurekebisha ufahamu wetu kuhusu Mungu. Okay, ngoja niwaambie siri. Hivi unajua ufahamu wako kuhusu Mungu ni mzuri sana kuliko Wayahudi walipokuwa Yerusalemu. Nivute kiti nikae. Niwaelezee vizuri. Unajua kwa nini wewe unajua Mungu ni mwema? Kwa sababu umemuona Yesu amekuja, akafa, akafufuka. Namba mbili, unasoma nyaraka. Unaposoma nyaraka unaona Mungu ni pendo. Alitupenda. Okay, kanisa la kwanza lilikuwa na nyaraka. Kanisa la kwanza lilikuwa na Mathayo mpaka Ufunuo. Kwa kama walikuwa wanajifunza tabia ya Mungu, anatoa wapi? Mwanzo mpaka Malaki. Unajua Mwanzo mpaka Malaki kuna ambush za kutosha. Eh? Fikiria unaambiwa Mungu ni mwema na unasoma Mwanzo mpaka Malaki. Hujawahi kuona Mathayo mpaka Ufunuo. Ukiingia tu pum, gharika ya Nuhu. Wakabakia watu wangapi? 8. Wasema haki ya nani? Mungu ambaye nini? Ameua. Alafu anasema Mungu yu mwema. Sura ya 6. Hivi sura ya ngapi ndio ileta majanga? Sura ya 6. Sura ya 6 kuna matukio. Kabla hujamaliza Mungu yu mwema, kwenye ibada hiyo hiyo mtu amefika chapter ngapi? 10 na ngapi ile ya Sodoma na Gomora. Ukasikia nchi nzima imepigwa fire. Anasema Mungu yu, samahani mwimbaji. Samahani mwimbaji, umesema Mungu yu mema? Ametenda mema. Ngoja, Sodoma. Nini? Sodoma. Unaingia kutoka, unasikia ardhi ilifunguka. Pa, ikameza nini? Mtu. Unatoka na nini? Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Upendo, upendo, upendo wa Mungu. Sasa umesema? Umesemaje? Unaona Wahiti, Waperizi, wa nini, Waamaleki, chinja, chinja, chinja. Alafu baadaye unakuwa ibada ya kufurahia upendo wa Mungu. Huna Mathayo mpaka Ufunuo. Umegundua sasa eh? Kwa hiyo ilihitaji sio tu maelezo ya mdomo, ilihitaji nini? Uje mwenyewe. Tukuone. Umeelewa eh?
Mimi najua mimi peke yangu ningekuwa nasoma tu Mwanzo mpaka Malaki kujifunza wema wa Mungu. Unaweza usipate summary ya Yohana, Mungu ni pendo, kwenye waraka wa kwanza Yohana. Kwa well, kabla Yesu hakuja tu kufundisha tabia za Mungu, lakini amekuja kudhihirisha tabia ya Mungu na kucorrect understanding waliokuwa nayo juu ya Mungu, kurekebisha mtazamo waliokuwa nao juu ya Mungu. Na hii ya kufundisha ndo watu wengi wana struggle mpaka leo. Watu wengi watakwambia Mungu ni mwema, lakini wanarifaa Yesu. Lakini ukimtoa Yesu anasema Mungu sio mwema. Hivyo nawezaje kumjua Mungu? Tukasema incarnation, akachukua mwili. Ndio maana kwenye Amplified ile wa Kolosai, Amplified Bible ile wa Kolosai 1:15 ametumia lugha matata moja nzuri sana. Anasemaje? Now, akizungumza Yesu, he is the exact likeness of unseen God. I like namna alivyoeleza kwenye mabano, akasemaje? The visible representation of the invisible. Narudia tena, the visible representation of the invisible. Tupe Kiswahili. Eh? Ni mwakilishi, representation mwakilishi, ni mwakilishi anayeonekana wa yule asiyeonekana. Iko sawa? Visible representation of the invisible. Kwa hiyo okay, ni rahisi kumwambia mtu yeyote Mungu haonekani. Mungu ni roho. Wayahudi hawakuwa na shida na hiyo. Lakini how do I know him? Iwepo na nini? Visible representation. Ndio maana sura au mfano wa Mungu pale. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Yaani ni kile kinachoonekana cha yule asiyeonekana. Kwa Mungu ambaye haonekani amechukua mwili ili aonekane. Yet anayeonekana anafanana na asiyeonekana. Kwa maana nikitaka kujua tabia za asiyeonekana na mtazama nani? Yule aliyeonekana. Kwa sababu yule aliyeonekana ni nini? Ni visible, kinachoonekana, representation of the invisible. Ni ngumu ndugu zangu. Umeelewa hiyo eh? Umeelewa hiyo? Kwa Yesu amevisibilize the invisibility of God. Sawa. Tutapata Kiswahili chetu 0 ya 100, hamna Kiingereza, 0 ya 100 imekuja na meli. Ame visibilize. Ame visibilize. Najua hivyo kwenye Kiingereza. Mmeamua kumdanganya mchungaji. Sawa. Mnajua Anania na Safira eh? Aha, walikuwa wanamdanganya nani? Mchungaji. Okay, amefanya. Okay. Kuna pastor mmoja anaita Jesus is the visibility of God. Kwa kama alikuwa anatembea kwenye giza la ufahamu kuhusu Mungu, nina quick ground ya kukanyaga ambayo ni nini? Yesu. Iko sawa? Kwa hiyo anasema, wow, anasema kwenye Yohana 1 mstari wa 14, naye Mungu au neno pale, neno Mungu pale, naye Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Actually, naomba niwasaidie neno hapa mwana. Neno mwana, huios Kigiriki. Neno mwana, nisikize vizuri, naomba kama unaandika uache, kwa sababu it's about to go down. Neno mwana, shida yetu tunatumia lugha ya leo kuelezea mambo yaliyotokea zamani kwa tafsiri yetu ya leo, which is not okay. Neno mwana kwa watu wengi ni nini? Ni kile ambacho umemzaa, si ndio eh? Si ndio? Okay. Matumizi ya neno mwana, son, kwenye Biblia sio mara zote inamaanisha aliyezaliwa na mtu, kwa maana ya amembeba miezi 9 alafu akamzaa, mzazi wa fulani. Neno mwana sio maana zote mtu mwenye mzazi.
Sawa? Kibiblia eh? Sijasema mtaani kwenu. Neno mwana ina matumizi kadhaa kwenye Biblia. Matumizi mojawapo ni yule utakayemrithisha vitu vyako vyote. Je, lazima ume mzaa? Tuko mpaka hapo eh? Kwa mfano, wakati Israeli anatoka Misri, asemaje? Nalimuita mwanangu kutoka Misri. Okay. Israeli zaliwaje? Mungu alienda leba. Sema, jamani, vigelegele jamani, nimempata mwana anaitwa Israeli. Anaita taifa zima mwana. Iko sawa? Iko sawa? Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anarithisha vitu vyake kwa Israel kama taifa litakavyo represent namna Mungu anavyotembea na watu wake ulimwenguni. Mnakumbuka hiyo eh? Mnakumbuka eh? Kwa Israel ndio starting point. Mungu alikuwa anafundisha kitu. Kwa anamuita nani? Mwanangu. Iko sawa? Iko sawa. Ni pamoja na matumizi ya neno mwana tena, alafu wa pekee. Matumizi ya leo ya neno pekee maana yake nini? Sina mwingine. Halo? Mwana wa pekee. Matumizi ya kawaida ya leo ni sina mwingine. Kumbuka lugha inazaliwa, inakuwa, inakufa. Iko sawa eh? Kwa hata pekee yenyewe, kwa mfano, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee. Nasema Mungu hana mwingine. Neno pekee ukitafsiri kwa Kiswahili cha kisasa, kama ukirekebisha tukaweka neno upekee, inasomekaje sasa? Upekee inasomekaje? Kama ningekuwa hadi Kiingereza, upekee maana yake nini? Unique. Unique. Si ndio eh? Special, si ndio? Okay. Naomba niwape mfano. Ibrahimu wakati anaenda kumtoa Isaka, aliambiwaje? Akamtoe mwanae pekee. Naomba niulize swali, alikuwa ni mwanae wa pekee yake? Kwa maana hiyo mmoja. Inabidi uwe very dishonest kuhisi ya kwamba Isaka nani Ishmael sio mtoto wa Ibrahim, unless kama una dini unawaza oh yule oh ni ile dini nyingine. Ukiwa unawaza kijinga hivyo ndio unashindwa kuona nini kila ambacho kinasemwa pale. Kwa Ibrahim hakuwa mtoto wa peke yake. So Ibrahim, Isaka hakuwa mtoto wa peke yake wa nani? Wa Ibrahim. Alikuwa na mwingine? Yes. Aino nani? Ishmael. Unakumbuka hiyo? Kwa wa pekee maana yake nini? Unique. Okay, unajua kwa nini inaitwa unique? Ndio maana kwenye Agano Jipya wanamuitaje? Aliyezaliwa kwa ahadi. Yule pia alizaliwa na Ibrahimu, lakini sio sawa sawa na ahadi, lakini mtoto wake wa kwanza. Mshaelewa eh? Mshaelewa eh? Kwa upekee, kwa sababu huyu amepatikana kwenye nini? Ahadi ya Mungu. Ni upekee, unique. Kwa akiambiwa Ibrahim mtoto wako wa pekee, anamwaza nani? Isaka. Angeambiwa mtoto wako wa pekee kwa maana ya uliye naye pekee yake, anamwambia Mungu, una shida ya lugha. Mimi na watoto wawili. Iko sawa eh? Kwa hawezi kawa nini? A single, wa pekee, wa pekee kwa maana ya mmoja. Kwa pekee yaweza kumaanisha mmoja, kweli? Pekee yaweza kuonesha ya tofauti isiyofanana na vingine. Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Okay. Nataka uone hiyo. Kwa mwana maana yake nini? Mwenye kila kitu alichonacho baba au alichomrithisha vyote alivyo navyo. Hiyo ndio matumizi ya neno mwana. Aha. Kwa hiyo ni mfano, akaonekana kama ni mfano wa mwana. Angalia kwenye mstari wa 14 tumalize sasa. Tumalize 14 wote. Mnasemaje? Naye neno Au naye Mungu alifanyika mwili. Na unajua TKU imepatia ya kwamba mwana ana kila kitu alichonacho Baba. Ndio matumizi ya mrithi. Pause kidogo. Tutaenda hapo. Ana kila kitu alichonacho Baba. Ndio maana kule wanatumia neno all fullness dwell. Kwenye Kolosai 1 ngapi? 19. All fullness dwell in the Son. Hello? Tuko mpaka hapo eh? Okay. Hizi ndio ile sehemu inabidi ukasikize mara mbili mbili. Unarudi nyuma, unaenda mbele, unarudi tena mpaka akili yako inasema I got it. Umeelewa? Okay. Mstari wa ngapi tulikuwa? 14. Sema naye neno, tumeweka neno, tumeondoa neno, tumeweka nini? Mungu. Naye Mungu alifanyika mwili, akakaa kwetu, kaona utukufu wake. Anasemaje? Kama mwana pekee. Umeona pekee sasa eh? Atokaye kwa Baba, hapo anasemaje? Amejaa neema na kweli. Wewe niulize. Kama fullness, ukamilifu wote wa Mungu ulikuwa ndani ya mwana pekee. Naomba niulize swali. Je, Baba amejaa neema na kweli? Ha? Kwa nini amejaa neema na kweli? Kwa sababu mwana ndivyo alivyotuonyesha. Baba amejaa neema na kweli sio kwa sababu tumeokota hewani, kwa sababu ndivyo mwana alivyotuonyesha. Amejaa neema na kweli. Pause kidogo. Twende kwenye 17. Nasemaje? Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Angalia, neema na kweli. Neno neema na kweli sio vitu viwili tofauti, kwa sababu neema na pale na ni neno ni de au kai. Ni kai. Kwa neema ambayo ni kweli. Niliwaambia matumizi ya neno kweli kwa Wayahudi ilikuwa inamaanisha nini? Sio kinyume cha uongo. Ni halisi, the reality. Grace which is the reality. Kutokuelewa hiyo ndio imefanya watu wengi wafikiri, unajua kuna neema na nini na kweli. Shida ya watu wengi wanahubiri neema na hawahubiri nini? Kweli. Kwa sababu wanafikiri ile na pale ni kiunganishi de, kuunganisha kama ng'ombe na mbwa. Sio kiunganisha vitu viwili tofauti. Ni kama rais na amiri jeshi mkuu. Ni watu wawili tofauti? Hapana. Sasa sema mke wangu na mama wa watoto wangu ni watu wawili tofauti? Hapana. Kiswahili kinateseka namna ya kutumia neno na pale, ila Kigiriki hakikosei. Kwa nini? Sababu nikisema nani, mke wangu na mama watoto wangu ni watu wangapi? Ni mmoja, si ndio? Ninaweka nini pale? Kai. Lakini kama ningekuwa nasema ng'ombe na punda, naweka nini pale? De, kuonyesha kwamba ng'ombe na punda ni object mbili tofauti. Kwa mara nyingi baada ya kai, kile kinachofuata ni maelezo ya kile kilichotajwa mwanzo. Rais ambaye ni amiri jeshi mkuu. Rais na amiri jeshi mkuu. Si ndio eh? Mkuu wa mkoa pia ni nani kwenye chuo kingine? Mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika mkoa. Sema rais, sorry, eti rais wa mkoa. Mkuu wa mkoa na mwenyekiti ya kamati ya ulinzi na usalama wanaingia sasa. Hiyo sentence ina shida gani? Sababu umefanya wingi kitu kimoja. Rais, sorry, mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama anaingia sasa. Makofi tafadhali, wanasema. Umeelewa matumizi yake? Umeelewa matumizi ya na hiyo eh? So sio kila na ni kiunganishi. Mwambie mwenzako sio kila na ni kiunganishi. Mwambie akupe sentence yenye na sio kiunganishi. Discussion time. Mpe mwenzako, mpe mwenzako. Kama amepatia nyosha mkono juu. Kama amekosa sentensi, Mwambie Bwana akurehemu. Ameelewa? Kama hajaelewa mueleweshe matumizi ya na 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 na. Kwa sababu kuna na kai na kuna na de. Ukimaliza kumuelewesha, mwambie akupe sentence. Basi tumia hata wale waliokula ugali na kunywa juice wako hapa. Ile nani ipi? Ni kayo de. Kwa sababu ni waliokula ugali ndio waliokunywa nini? Juice. Kwa hiyo pale ni nini? Ni kai. Si ndio eh? Si ndio eh? Yeah. Lakini nikisema ng'ombe wako na kondoo zako wameingia shamba langu, ni de au kai? De. Kwa sababu ng'ombe na kondoo ni vitu tofauti. Umeelewa matumizi yake? Okay, kwa hiyo neema na kweli, grace and truth, inaweza ikaitwaje? Grace which is the truth or which is the reality. Kwa halisi ilikuwa mtaani. Mungu halisi aliyejaa neema yuko mtaani. Yuko sawa? Kwa hiyo nikisema Mungu amejaa neema ni sawa? Kwa sababu mwana amejaa neema ambao ndio uhalisia wa Baba. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Okay. Kwa anasema amejaa neema ambayo ni kweli au ni halisi, amejaa neema na kweli. Ehe. Mstari wa 17 asemaje? Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Shida ya Kiswahili hapa ni kwamba imeongeza mikono miwili. Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Changamoto ya Kiswahili SUV ni kutumia neno mkono mara mbili. Lete Biblia hapa. Okay. Naweza nikawa na hii Biblia. Na tulikuwa tunazungumzia habari za Biblia. Kwa hiyo Biblia ililetwa kwa mkono wa ni tofauti eh? Lakini imagine siruhusi kuja na Biblia naenda China, nimemeza Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka Ufunuo 22 mstari wa mwisho. Eh? Alafu nikaingia China, wakanikagua kila eneo. Wakapitisha na mabegi yangu, wakaninyang'anya airport. Kwa sababu amegundua mimi ni mhubiri, wakasema tukuache bila Biblia tuone utafanya nini. Kama Biblia ilikuja kwa mkono wangu, mimi ndio nimeibeba. Alafu na Biblia iko ndani yangu, nasemaje Biblia imekuja kwa mkono wangu? Maana mimi nikiwepo pale, Biblia ipo. Si ndio eh? Eh? Unakuwa tu kama Pastor Chris Segunonainka. Unakuwa Biblia inayotembea. Nyewe mnaangalia kufungua, yeye anafungulia wapi? Huku ndani. Eh? Acts 2. Acts 2. Verse 28, verse 28. Hata sikumbuki nasemaje. Lakini yeye anafungua tuta, yaani mkutano mzima mwanzo mpaka mwisho hajafungua Biblia. Kuna watu wanapokea upako huu. Huo ni upako uliopatikana ndani ya miaka 26. Kwa pokea, lakini fanya kinachotakiwa. Umeona eh? Kwa hiyo unaweza ukamzuia asiingie nchi yoyote asifungue Biblia. Actually hapo umeona tu cha mtoto. Aliwahi kwenda nchi fulani, watumishi wakawa na brag. Unajua watumishi wanabragiana pale, anasema, "Yeah, wewe ni pastor sasa eh, sasa juu iko simple eh." Iko na raba zake na shati. Kaanza kuongea. Ah, mnafanya huduma wapi? Niko na nini na nini. Sasa okay. Kama sisi ni watumishi wa Mungu, hebu kila mmoja arecite Zaburi ya 95. Unajua alichofanya? Version ipi? Version ipi? Maana yake hajameza King James tu. Njoo na Amplified. Sawa. Sasa sisi wenyewe angalau tuna Kiswahili basi. SUV hujameza.
TKU hujameza. Biblia habari njema hujameza. Hata SUV hujui hata kama ni SUV. Kwa sababu hujaiwahi kuisoma hata mwanzo, wala hujui kama hicho unachokisoma ni Biblia sahihi ya kutumia kanisani kwenu. Unaulizia tu, ina umbo zuri, angalia kwamba hii ni version gani na mchungaji anatumia version gani. Anachukua Biblia ya Deuterocanon. Anakuta Yesu anaitwa Yoshua. Umeelewa maana yake? Kwa hiyo neema na kweli hazijaja kwa mkono wa Yesu Kristo. Tumeshasema ni fullness ya Baba ilikuwa ndani ya Mwana, si ndio eh? Na Baba amejaa neema ambayo ni kweli. Nikisema neema tena imekuja kwa mkono wa Mwana, inaondoa ule mstari wa 10 na ngapi? Wa 14. Sasa niliwaambia namna ya kucorrect error unaposoma Biblia ni kusoma version zaidi ya moja. Iko sawa eh? Na tumekuwa tukifanya hivyo. Angalia kwenye mstari, twende kwenye basi tuangalie Kiingereza chake tu, mstari wa ngapi? Mstari wa 17. Kiingereza chake tu 1:17. Inasemaje? For the law was given by Moses. Hiyo given by ina make sense eh? Nikiweka mkono pale Kiswahili sijakosea. Given by. Nina picture mkono. Iko sawa? Okay, akasema but grace and truth came by. Given by, came by, havifanani. Okay. Umepiga zako unyunyu. Halo? Mnajua unyunyu? Yeah. Umepiga zako unyunyu. Ch, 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 ch. Kuna unyunyu unagandaga mzee. Kuna sehemu nikienda nikikaa, mke wangu ananiambia ulikaa wapi leo? Kwa sababu unyunyu ulioko pale unashika atmosphere. Unahama nayo. Hapo hujanyunyiziwa, umekalia mahali. Aha, alafu ukiingia ni tofauti ya kubeba ule unyunyu. Unyunyu ni perfume jamani, si perfume sijui. Itakuwa moja wapo kati ya perfume na marashi ni Kiingereza. Marashi. Spray. Body spray. Hizo zenye harufu nzuri, utajua nini. Okay. Kuna tofauti ya kubeba na kuiweka pale na kwenda kupiga kule ndani ukatoka na huo umeipiga alafu unaingia mahali. Kwa hiyo anasema hii harufu nani amekuja nayo? Umeelewa eh? Nimetoa mfano mzuri kwa sababu watu pia wanakuwaga na wanaweza wakaenda na harufu ya viatu, kaenda wakafungua wakaingia ndani wakasema hii harufu nani amekuja nayo? Sawa eh? Hiyo pia ni mbaya. Kwa nimetoa mfano mzuri, si ndio eh? Unyunyu. Huu unyunyu nani amekuja nao? Unajua kuna mahali ukikaa watu wanamaliza vikao mapema. Si kwa sababu wanapenda kumaliza vikao mapema, kwa sababu kuna kitenzi kikamilishi kinawasaidia wamalize haraka, maana hakika uvumilivu wao unafika mahali fulani wanasema siwezi kuendelea mbele. Bwana asifiwe. Unaingia kwenye interview wanajitahidi kumaliza haraka, unawahuisha wasisikie, wasiendelee kuta no, that's not good. Anyway, kwa hiyo ninachomaanisha ni kwamba came by and came and given by ni tofauti. Si ndio eh? Kwa came by Moses, Moses gave it. Si ndio eh? No, Moses gave it, alafu came by Jesus. Kwa Jesus was a personification of grace and truth in the street. Kwa Yesu ilikuwa ni chombo kilichobeba neema na kweli ya Mungu mtaani. Iko sawa eh? Imekuja kwa njia ya Yesu Kristo, sio imetolewa kwa mkono wa Yesu Kristo. Iko sawa eh? Iko sawa. Kwa hiyo tuliposoma juu, amejaa neema na kweli, wamepataje? Wameiona akiishi neema ambayo ni kweli, personified. Si ndio eh? Kwa neema pale ni nini? Ni mtu. Neema pale sio fundisho. Neema pale ni mtu amejaa neema, his personality, ni tabia yake inayoonekana, ni mwenendo wake unaoonekana, ambayo ni kweli. That's very important. Kwa Tayari tumeona katika mwana kuna nini? Kuna tabia ya baba iliyoonyeshwa ambayo ni nini? Amejaa neema ambayo ni kweli.